This is BMTV online channel.
Kanisa, Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu Flavian Kasala, askofu wetu wa Jimbo Katoliki Geita, Vika General, mwenyekiti wa Walei Jimbo, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mababa mapadri, watawa, viongozi wote, walei wenzangu na waalikwa wote. Mimi kwanza nimehemewa nilipoona idadi yetu hapa na uzoefu wangu wa harambee za siku hizi, nikaona hapa leo kuna tatizo. Lakini kwa jinsi ambavyo tumeenda imenishangaza sana. Mimi niwapongeze sana waandaaji wote na wote tulioshiriki katika kuchangia uanzishaji wa kituo hiki. Haya ni mambo makubwa, tunaweza kudhani kwamba tumechanga kidogo, lakini tulichochangia ni kikubwa sana. Kitadumisha, kitaimarisha imani yetu, lakini kitaimarisha utoaji wa huduma kwenye eneo hili na hata maeneo ya mbali. Lakini niseme tu kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ametangulia kusema, Kanisa Katoliki katika mkoa wetu inafanya mambo makubwa sana. Kitizama mkoa wetu kwa maana ya mkoa wa Mwanza kimajimbo, maeneo yetu ya utawala kiserikali, kikanisa Katoliki tunaguswa na majimbo matatu. Jimbo la Mwanza, ukija wilaya ya Sengerema linaangukia jimbo la Geita, ukienda wilaya ya Ukerewe inaangukia jimbo la Bunda. Lakini kote huku ukienda kuna ushuhuda wa wazi wa huduma na miundombinu ambayo imefanywa na Kanisa Katoliki, achilia mbali madhehebu na makanisa mengine. Na huu ndio msimamo wa serikali, kwamba serikali yetu, na mimi nasema ni dunia nzima, hakuna mfumo wa serikali uliojitosheleza. Kwa mara zote, na haswa serikali yetu tokea wakati wa Baba wa Taifa, imekuwa ikishikamana sana na makanisa na madhehebu mbalimbali katika kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata huduma bora. Lakini sio huduma tu, wakati mwingine vimefanywa vitu zaidi ya vile ambavyo vilitarajiwa kutoka kwenye madhehebu na makanisa. Kwa niaba ya serikali, Baba Askofu, tuwashukuru sana. Sisi tunaweza kuahidi ni kwamba kama serikali tutaendelea kushikamana na kanisa na madhehebu kuhakikisha kwamba huduma za wananchi wetu zinaimarika, na pale ambako tunahitajika kusaidia basi tuko tayari wakati wote kwa jinsi tutakavyoruhusiwa kwa mujibu wa taratibu. Lakini vile vile niseme tu, leo tulikuwa, unajua tatizo la wanasiasa, naweza kupiga maneno hapa afu nikajitoa kwenye ajenda ya msingi. Watu wakabaki kusema mbona mkuu wa mkoa asemi? Asemi. Mimi niseme katika juhudi hizi tachangia leo milioni 1. Lakini waahidi kupitia mkuu wangu wa wilaya tutakuwa tunashirikishana wakati wote, pale uwezo utakapotokea basi tutaendelea kuchangia zaidi, kama ni kwenye fedha au kwenye vifaa au kwa namna nyingine yoyote ile. Na nimwelekeze tu mkuu wa wilaya aone jinsi gani ya kushirikiana na watu wanaoleta huduma huku kama maji na umeme, waanze kulitizama eneo hili kwa jicho tofauti kidogo, kwa sababu
Jamani, ongezeni makofi.
mkuu wa wilaya ili analimudu, na kwa sababu taasisi hizi zinapokuja kwenye maeneo ya wananchi ndizo ambazo zinachachusha maendeleo. Uwepo wa taasisi za kielimu, za huduma zozote zile ndizo ambazo zinalazimisha Miundombinu sasa ipelekwe kwa haraka zaidi. Kwa hiyo tutumie fursa hii, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuona jinsi gani unawabana watu wetu waelekeze miundombinu huku, ili nako huku tunaweza kushangaa hata watu binafsi sasa wakakimbilia huku kuleta taasisi zingine, lakini sisi tunawaahidi tutawaunga mkono wakati wote. Mwisho, tuko kwenye msimu ambao wote tunaujua, tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Nikitoka hapa bila kusisitiza hilo, nikiwa ndiye msimamizi mkuu na mratibu mkuu wa ulinzi na usalama kwenye mkoa, nitakuwa sijatenda haki. Niwaombe wote tulioko hapa kwa nafasi zetu mbalimbali, viongozi wetu wa dini, wanasiasa, wananchi sisi wa kawaida, basi kama ilivyo utamaduni wetu nchini kwetu, tujitahidi kudumisha amani kwenye kipindi hiki tunachoelekea kwenye uchaguzi. Tujitahidi kudumisha ule utamaduni na mila zetu, hata kama tuko kwenye ushindani, basi uwe wa kistaarabu, kuwe na staha hata ya lugha tunazotumia. Najua ushindani ni ushindani, wakati mwingine unaleta mihemko, lakini tujitahidi kujizuia, na wakati wengine wananchi tusiwachochee sana wagombea. Tutake kila mtu atuahidi yaliyo ya kweli, aseme yaliyo ya kweli ambayo tunajua yatatupelekea kwenye maendeleo ya nchi, kwa sababu sasa siasa za kisasa ni siasa za kimaendeleo, sio siasa za porojo. Kwa mimi niseme sina katika hili, mimi sina upande, lakini najua wote tuna macho, tuna masikio, tunaona nini kinaendelea kufanyika. Mimi niseme tu kubwa, tudumishe amani yetu, tudumishe utulivu kwenye maeneo yetu, lakini tushiriki wale ambao tuna sifa za kushiriki na tumejiandikisha. Itakapofika wakati wa kupiga kura, tupige kura. Ni swala la msingi sana. Kila miaka mitano uliye na sifa sasa na ambaye umejiandikisha, ni muhimu sana ukatumia haki yako hii ya msingi ya kikatiba, kwa sababu kiongozi huyu diwani ataenda kwenye halmashauri kufanya maamuzi ambayo yanakugusa moja kwa moja. Mbunge huyu ataenda kwenye bunge kutunga sheria ambazo zitakugusa moja kwa moja. Mheshimiwa Rais naye ana maamuzi makubwa na ndiye anayetoa dira ya nchi inaenda wapi. Kama tunavyoona sasa nchi yetu inaenda kwa kasi, tumeingia kwenye uchumi wa kati katika miaka mitano hii ya uongozi wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo ni muhimu sana kila mmoja wetu azingatie hili, huku tukizingatia kwamba nchi yetu inasifika sana kuwa kisiwa cha amani na utulivu, na tumekuwa kimbilio la ndugu zetu wengi kwa sababu ya utamaduni wetu huu. Kwa hiyo tudumishe utamaduni huu, na ninatoa kauli hii kwa maana ya mkoa mzima, lakini kwa maana ya maeneo yetu yote. Tuwaombe Baba Askofu na viongozi wengine ambao wanapata fursa. Kwa utamaduni wetu sisi viongozi wa dini wana nafasi kubwa kuliko viongozi wengine, kwa sababu wanatugusa kwenye imani zetu. Kwa hiyo wana nafasi ya tofauti kabisa. Mara nyingi hawahitaji nguvu. Sisi wakati mwingine mpaka uite polisi, uite jeshi ndio watu wakusikilize. Lakini viongozi wa dini wakisimama kwenye madhabahu, kwenye mimbari, watu wanawaamini na wanaamini wanaolisema lina maana kubwa sana kwa mustakabali wa maisha yao. Kwa hiyo mimi ningewaomba kupitia jukwaa hili leo, tukio hili, kuwaomba viongozi wote wa madhehebu na dini mbalimbali, basi wote tushikamane kwenye mkoa wetu wa Mwanza, tuwe mfano ikibidi kwa maeneo mengine. Baada ya kusema
Download application ya BMTV Tanzania. Sasa tunapatikana kupitia Google Play katika simu yako ya kiganjani.
Hauhitaji njia moja tu ya YouTube pekee kupata taarifa na habari zetu. Download sasa BMTV Tanzania application ili kuwa sehemu ya familia yenye weledi na ujazo habari zenye mizania. Habari papo kwa papo, michezo na burudani, siasa, sinema, makala na habari zote zenye maslahi mapana katika jamii. Application ya BMTV Tanzania, we do the best. Download sasa.